Nakwaje mzee?
Mimi niko poa sana, nashukuru. Nimeona mmefika wanangu, nimefurahi sababu kwa sababu siku zote nimekuwa nikiwapa maua yenu kwamba nyie ndio mlinitengeneza mpaka tukafikia kwenye hii level. So I'm so happy to kuongea pia na nyie. Yeah.
Sawa. Bwana Amen, ni miongoni mwa ngoma ambayo inafanya vizuri na ilitabiliwa wakati ulipo una tizi na nini. Umefurahishwa na umekuwa surprise na hizi achievement zake ambazo zinatokea kila siku?
That true ni kwamba nimefanya ngoma na mtu mkubwa, ni mtu ambaye ni powerful na niliamini kwamba itaenda mbali na itafika mbali, na ndio maana umeona kuna ma-comment mpaka akina Busta Rhymes, wasanii wa Marekani wanakuja wanaonyesha kama wimbo wenu Marekani umesikika. So that is so kwa upande wangu mimi nina furaha kubwa na naamini kwamba itazidi kufanya vizuri kwa sababu ule sio wimbo tu, pia ni dua, sababu ni maombi tunamuomba Mwenyezi Mungu aweze kutusaidia katika maisha yetu ya kila siku.
Bwana, mule kuna scene Diamond ametumia, watu wanasema kama scene fulani hivi ya unyama unyama, ni shetani shetani fulani. Ilikuwa katika script yako ama ilikuwa ni kwenye kuonyesha tu tofauti namna video zinatakiwa kushutiwa?
Sisi ni wanamuziki na mwanamuziki anapitisha ujumbe wake kwa kila njia. Mimi nimeomba kwa njia yangu na naamini, Diamond ameomba kwa njia yake anayoamini. Sisi muziki wetu haubagui kama utamsikiliza mtu fulani, watu wa aina fulani, tu watu wa dini fulani. Watu wote watasikiliza na kila mtu anatakiwa umguse kwa namna moja au nyingine. So wewe utakavyotafsiri, lakini lengo na maneno ya Diamond Platnumz mle ndani hakuna hata sehemu amesema shetani nisaidie. Kasema anamuomba Mungu, anamuombea Latifa, anamuombea nani, anamuomba mtoto wake wafanikiwe. So tujikite kwenye ujumbe wa ngoma yenyewe. Yeah.
Okay, sawa. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili bwana, Busta Rhymes comment yake sio comment ndogo.
Yeah.
Ni wasanii hata 10 hawajafika ambapo wamecomment Afrika.
Yeah. Yes.
Kuna wasanii hawajapata comment yake, akina Harmonize hajapata, Busta Rhymes hajapita.
Yes.
Kwako wewe, iwe onyo kwa wasanii ambao wanakuchukulia poa poa.
Yes, mimi nadhani kama kuna msanii alikuwa ananichukulia poa poa, nadhani atakuwa ni wachache sana kwa sababu najua wasanii wengi wananiheshimu na wanajua kama Baba Levo ni mtu tofauti kabisa. Yes, wanaochukulia poa wataendelea hivyo hivyo, kila siku wanachukulia poa, watu wanapiga hatua, vitu vinaondoka, au sio bwana? Na mimi kwangu huu naona kama ni mtihani kwa sababu tayari nimeshaweka ngoma ambayo imekaa namba moja kwenye trend Tanzania nzima. Mtihani wangu ni kutoa ngoma nyingine ambayo itaenda kwenye level ile, kwa sababu ukifanya ngoma na Diamond inaweza ikakusababisha ukashuka kabisa moja kwa moja, kwa sababu kila utakachokuwa unakifanya kitakuwa kifiki kwenye ile level. So namshukuru sana Diamond Platnumz kwa kile alichokifanya, lakini namshukuru Mungu kwa namna ambavyo ananiwezesha vitu vyangu. Unaweza ukafanya kitu kikubwa, Mungu asipokibariki kikaonekana ni kidogo. So namshukuru Mwenyezi Mungu anabariki vitu tunavyovifanya vinakuwa vikubwa, na aendelee kunibariki kwa sababu mimi namwamini Mungu zaidi kuliko kitu kingine chochote.
Ile kauli ya kumwombea msamaha Harmonize, kidogo watu wasema why Baba Levo amwombee sasa hivi msamaha Harmonize, akumwombea wakati wote. Je, ameona kwa sababu Harmonize maybe kwa maono ya Baba Levo labda anamuona Harmonize amepoteza kimziki, labda anazungumzia katika engo ya kimahusiano na nini. Kulikuwa kuna haja gani ya kumwombea msamaha Harmonize?
Unajua watu kuna kitu moja wanataka, yani wanajaribu kuuficha ukweli. Ukweli uko hivi, Harmonize na Diamond Platnumz walikuwa wanafanya biashara ya pamoja na wameachana. Harmonize na Diamond Platnumz hawakuachana katika mfumo ambao kiuhalisia ukiona sio mfumo mzuri. Ukiona mfumo kwanza kutupiana maneno na kila kitu. Angalia Rayvanny alivyotoka WCB. Katoka anafanya vitu vyake na vitu vinaenda. Kwa hiyo hii kuachana katika mfumo ambayo maneno yanakuwa mengi, interview mara nipe mkono tushindane, mara nini. Yale maneno sio maneno ya mtoto kumwambia mtu ambaye amemsaidia. Mnaelewa vizuri? So yale yanatengeneza chuki, tengeza yes, wanaanza kukunjiana. Na ndio maana umeona Diamond Platnumz hafanyi kazi na Harmonize. Kwa nini hawafanyi? Umeelewa vizuri? Ina maana kuna tatizo hapa katikati. So lengo ni Harmonize kama kuna kitu ambacho anaona Diamond alikosea aweze kusamehe, na Diamond Platnumz kama kuna kitu ambacho ameona Harmonize amemkosea wasamehe ili wafanye kazi kwa pamoja, mambo mengine yaende. Lakini sasa watu wengine wanasema aombe radhi, amekosea nini elele, ni kama mtu anajifanya taira haoni kinachoendelea. Sasa mimi sio kazi yangu kuwaelekesha mataira wote eti hapana. Siwezi. Mwenye akili timamu ataelewa nini ambacho nakimaanisha. Lengo ni kuwa na amani, kufanya mziki kwa pamoja, tuwe na furaha. Na kwa sababu naona furaha ya Diamond Platnumz kwa sasa hivi ni kuwa na amani na kila mwanamuziki. Unaelewa vizuri? Ni kuwa na furaha. Yeye anapenda sasa hivi ashakuwa tajiri na mahela yake. Anapenda akae yale mahela zake kwa amani, kwa furaha. So na mimi niliahidi kwamba Talimaliza hili tatizo na mimi litaisha.
Immediately.
Haswa iwe ni immediate, iwe ni kwa muda, lakini naamini kwamba hakuna tatizo kubwa ambalo linaweza likasababisha ni kwamba haliwezi kuisha. Hapana. Naamini litaisha, yes.
Sawa, mimi naomba nikuulize hili. Is it true kwamba Salam na Diamond wamepishana?
Mimi hilo sijui kwa sababu management ya Diamond Platnumz, Fela, Tale, Salam, wao wanakuwa wanafanya vitu vyao wao wenyewe. Mimi na shughuli zangu zingine za kufanya. So kama kukiwa kuna tatizo kati ya Salam na Diamond Platnumz itajulikana kwa sababu hao wote ni watu powerful. Kwa hiyo itaenda itajulikana. Lakini kwa mimi, kwa sababu Diamond hajawahi kuniambia eti mimi Salam atuongee wala nini. So mimi siwezi kumsemea kwenye hilo Diamond Platnumz. Au sio bana? Lakini ninachoamini kama kuna tatizo litajulikana. Yeah.
Okay, hapo hapo Bi Baba, si tunaamini kama hivyo umefanya kazi na Diamond, promotion au nguvu ya Diamond inakuwa kubwa sana kwa sababu uko chini yake na unafanya naye kazi, lakini maswali yanakuja hapo hapo.
Yeah.
Siku ambayo nimeona posti zako kipindi huko Songea, ulikuwa unatamani kuona wasanii ambao uko nao kwenye Wasafi Festival wakipromote kwa nguvu kama kina Zuchu, uliwahi kumtembelea mpaka kwenye chumba alichokuwa anakaa.
Yeah. Yeah.
Hii tumeiona kwamba love imekuwa kubwa sana sasa hivi ya kusapotiana. Unahisi hichi kitu ambacho kwenye Wasafi Festival kinapatikana Baba Levo kiendelee hadi mkimaliza?
Yeah. Kwanza wasanii kukuposti ujue yani ni mtu amekuheshimu sana, kwa sababu wasanii wana program zao, wana vitu vyao, wana posti, wana vitu vyao ambavyo wanavipenda. So hata kama umetumia nguvu kubwa kuwalazimisha au kuwafuata vyumbani kuposti na wakaposti, ujue wanakupenda, kwa sababu unaweza ukaenda vyumbani na wasiposti, wakaangalia, wakamaliza kuondoka, kakaa akazima simu yake akalala. So wakikuposti na maana wanakupenda, wanakukubali. Na mimi najua wasanii wengi, 98% ya wanamuziki wa nchi ya Tanzania wananikubali, au wawili labda 2% au naona kama labda ni vitu ambavyo vitakuja kuisha huko mbeleni. Lakini kwa mimi naamini nikimfuata msanii yoyote atanipost, atanipa support. Na naamini kila msanii ana mashabiki wake, kwa nawataka kila mashabiki. Ndio maana hata Mr.
Kila mashabiki.
Blue aliuliza, Baba Levo unataka mpaka mimi? Nikasema mpaka wewe uposti. Sababu Mr. Blue anaamini kama sisi sasa hivi tuna nguvu, kwa hatuhitaji nguvu yake. Lakini mimi naamini kuna mashabiki wengi sana Mr. Blue ambao mimi sina. Kwa nawataka au niletee nao pia, yeah.
Ile ahadi ambayo tulikuwa tunaiona mara nyingi kuhusiana na kazi yako na Zuchu, watu wengi wana comment hilo swala na tunataraji kuliona hili karibuni.
Kufanya kazi na msanii wa WCB ni process, procedure kubwa. Amen, mnaona inatoka lakini ina miaka miwili. Ya, na Diamond mimi niko naye kila siku. Kwa hiyo usifikiri ni simple. Yaani sio kitu rahisi kama ati unaamka asubuhi unafanya kesho kinatoka, hapana. Kwa hiyo kufanya kazi na Zuchu ni process, ana management, lazima utage hela kwa ajili ya kuhakikisha hiyo project itakuwa kubwa, waonyeshe uongozi wa WCB kwamba bwana nafanya wimbo na Zuchu kwenye production hii kubwa. Baada ya hapo nitaishoot video, hela hizi hapa kwenye production hii kubwa, na baada ya hapo nitafanya promotion kwa watu hawa na hawa na hawa na pesa yake, uoneshe budget. Inakuwa rahisi kwa wao kuanza kukupa msanii wao ufanye nao. Huwezi kufanya wimbo afu mkaenda kusikiza saluni ikafa, unakuwa umeua mashairi ya msanii, umeua energy yake for nothing. Yeah.
Bongo Trendy TV.